Sisi wakulima ambao maisha yetu ni shambani, ambao chakula tulikuwa hatuna uhakika kwa sababu tulikuwa hatuna uwezo wa kununua mbolea kwa 150,000, ukasema mbolea hii wape watu kwa ruzuku. Na ni vizuri Watanzania wakafahamu maamuzi ya Rais Samia kuamua kutoa ruzuku yalipingwa na taasisi za kimataifa, yalipingwa na development partners, na akasema mwaka 2022 mwezi wa 8 Mbeya, nendeni mkawape wakulima ruzuku za mbolea, nendeni mkawape wakulima ruzuku za mbegu, nendeni mkawape wakulima ruzuku za viuatilifu, kwa sababu ulikuwa unajua unafanya juhudi kuondoa umaskini katika kaya. Leo Mheshimiwa Rais, leo ukienda ukanda wa Tinde mpaka Kahama ni wazalishaji wakubwa wa mpunga, na mpunga wao Mheshimiwa Rais mgombea, ni vizuri watu wakafahamu, wakati unaingia madarakani gunia la mpunga lilikuwa shilingi 50,000. Anaenda shambani mwenyewe, anavuna, anahangaika, hapewi ruzuku, hapewi ugani, hapewi mbolea, hapewi nini, mipaka ikafungwa. Umeingia madarakani, policy statement yako ya kwanza, mkulima alime, apewe ruzuku, auze popote. Leo wanauza gunia 120,000. Umeingia madarakani Mheshimiwa Rais, umeikuta nchi hii ina miradi ya umwagiliaji 13, mikoa 26, miradi 1, 2, 3, 13 Mheshimiwa. Leo kwa kipindi cha, na wengi wanasema miaka 4, ukweli sio 4. Kwenye kilimo maamuzi ameyafanya 23, 24, 24, 25. Ni miaka miwili tu, huu ni watatu. Unatekeleza miradi 730 katika nchi, na mkoa huu wa Shinyanga zinatumika shilingi bilioni 14 Mheshimiwa mgombea. Na Watanzania ndio watatoa mpunga mashambani kuupeleka sokoni, watakutana pale. Hizi ndio haki tunazozijadili sisi watu masikini. Wengine wanajadili haki kwa mitazamo ya anasa. Ana uwezo wa kununua iPhone 16, 17, anakaa Twitter asubuhi mpaka jioni. Hii ndio sababu uchumi wa nchi hii umeendelea kuwa imara hata nyakati ngumu za uchumi wa dunia. Hii kazi mama unayoifanya ni kazi ya utume, ni kazi ya mtu ambaye amejitolea kuwatumikia watu. Zisikuumize kelele, usizisikie hizi habari. Tunaoishi na wagonjwa huwa anasema Awesu ndio anajua anavohema mgonjwa. Sisi tulio 70% 80% ya Watanzania tulioko vijijini tunafahamu kazi unayoifanya. Hatua hizi unazochukua za kupeleka umeme vijijini, sasa hivi hatusagi unga kuja Shinyanga mjini, tuna mashine vijijini. Hizi ndio haki tunazoongelea sisi watu wa vijijini, na haya ndio maisha, na huu ndio utu wa mtu. Unachokifanya Mheshimiwa mgombea na kinachofanywa na chama hiki, na mimi nimekuwa muwazi, ukipeleka barabara kijijini, ukipeleka shule, yule ambaye kazaliwa kaikuta Oysterbay Primary School mlangoni hafanani na mtu wa Old Shinyanga aliyekuwa anasafiri kilomita 15 kwenda kuifata shule. Ukichukua takwimu za wakulima wote wa nchi, na huku kwetu Usukumani hasa, 70% ni kina mama. 70% ni kina mama. Pamba ambayo ni zao kuu linaloamuliwa na baba, anayeshughulika nalo ni mama na mtoto. Uniform ikifika, mtoto anaambiwa kavune pale, nenda kauze ukanunue uniform. Ndio maisha yetu. Hii ndio tafsiri ya kuondoa mtu kwenye umaskini na kumwekea mtu utu wake. Utu wa mtu unaanzia mfukoni na tumboni. Akiwa na uhakika wa chakula, akiwa na uhakika wa kipato, ndio utu wa Mtanzania unalindwa.
Utu wa Mtanzania haulindwi kwa Twitter, Instagram wala social media. Utu wa Mtanzania unalindwa katika maisha yake ya kila siku, na ndiyo kazi anayoifanya Dr. Samia Suluhu Hassan. Tarehe 29 tujitokeze tukapiganie uhuru wetu wa pili ambao ni uhuru wa kiuchumi wa kumuondoa Mtanzania kwenye umaskini. Tuunganeni sote tukampigie kura Dr. Samia Suluhu Hassan. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awalinde.